Nina mengi ya kumwambia Mungu.
Uliokuwa unamwambia hapo, maana umepita pale unaongea na Mungu. Na baada hivi Mungu Mungu. Unakuza
Asante Yesu ameniona. Nina shida nyingi.
ulikuwa nifikiri, najua una shida nyingi. Mimi nasema ulichokuwa unamwambia, nimeenda pale Mungu anambia msikilize, na nikamwambia Mungu hao wananisumbua. Sasa rudi ukamsikilize. Analia moyoni, analia. Lia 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 lia. Nini unamwambia Mungu?
Na shida nyingi baba.
Na nisikilize, najua una shida nyingi. Nasema wakati ukikaa hapo, kilichokuwa kinakuuliza hapo unamwambia nini Mungu wewe?
Nalilia ndoa yangu, nilishaachika na mume wangu, nateseka na watoto. Wangu yuko anakula starehe huko. Wakati
Kwa ndio tunamwambia Mungu.
ndio nimechoka kukaa maisha peke yangu, nalea watoto mwenyewe, nasomesha mwenyewe. Mungu ni wakati wake sasa, huu mwaka ni wangu, nimepona na miaka 4 tangu nimeachana na mume wangu, watoto na walea peke yangu. Mpaka sasa hivi nimeshindwa kulipa kodi, nimerudi na nyumbani.
Na kweli kwanza mimi leo nitakupa 40,000.
Oh, asante Yesu.
Hey! Ni power ya ile kwamba mpe hiki, fanya hiki. Sitakupa kwa sababu ya mapenzi yako na au mapenzi yangu mimi ya kimwili kama Roho alisemavyo. Haya mama, nimekupa 40,000, Mungu akutetee. Asante Yesu. Haya mama, simama, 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 usijali. Mungu akutetee. Hamjajua neema ndio nayo. Mimi nimesema nampa 40,000. It means sio mimi nimefaa uelewa, ni yeye. Ina maana sasa hiyo ni switch ya kwanza maisha mengine. Switch. Tuna changamoto watu wa Mungu, lakini mwache Yesu aitwe Yesu. Ndio maana watu wa dini wanazuia watu wasiende Yesu alipo. Na kwenda hivi Roho analia, naenda hivi nalia. Mnajua nyie wageni mnanisumbua, hamtaki kumtumikia Mungu, na mimi wakati na block sababu Mungu sikumtumikia, na mimi nimeajiriwa kwa Baba. Naenda hivi akasema msikilize yule mama, usipomsikiliza hamna lolote akadecide. No, kama chochote. Nimeenda kule na block, nasikia naguswa hapa. Geuka, msikilize yule mama. Msikilize yule mama. Mwamshe. Mama, maisha sio mwanaume na maisha sio mwanamke. Sasa hivi umeshakuwa na shida ya moyo na shida nyingine, wewe ni mlokole, lakini una nguvu za giza.
Ndio Baba, asante.
Unamchukia unamsema mwanaume, lakini conversation nyingine ni wewe.
Asante Yesu.
Ujione kuna mtu anakuwa na hasira.
Sana.
Una hasira, hata tendo la ndoa ni shida.
Sana Baba.
Sasa mbo yagenda nokora. You are so blocked. Wewe umekuwa unakesha kama kinaruge, lakini unaomba kwa Mungu yupi? Una Mungu. Huwezi kuita Mungu bila kuwa naye. Mama Samia akujue, ndio utapiga namba yako upigie, atakupokea. Mimi ni mchungaji, umeelewa? Unaposema na Mungu, napaswa niangalie the sign za kwako na Mungu. Sign. Sign, sign, sign. Ndio maana anasema msiniamini mimi mwana wa Mungu, amini kwa sababu ya kazi yenyewe. Sign. Sasa ile sign inapokuwa kuja kwako, naamini wewe niambia kwa sababu namuona Mungu gani. Nakwambia mimi tunaanza kumilima, lakini this is sio tunaona milima wana roho ya dini, lakini hizi nyingi zina mambo na makanisa, lakini roho za dini. Sio ya Yesu. Unajua kuna Roho Mtakatifu, kuna roho ya Yesu, kuna nafsi, kuna roho ya dunia. Wote zina makanisa hizo zina watu. Na ndio zinazotesa. Achia roho yake. Achia. Achia roho yake. Out! Spirit of husband. Come out. Fire!
Na sitaki kujua nani. Yesu funga milango. Jina la Yesu na nguvu. Jina la Yesu na nguvu. Fire. Wewe ni nani? Amsha. Fire. Wewe ni nani? Kuna mamlaka ya Yesu. Wewe ni nani niambie? Jibu. Jibu. Wewe ni nani? Simamisha vizuri. Wewe ni nani? Nenda kule nyuma wewe sana. Wewe ni nani jibu? Jibu. Moja. Kwa jina la Yesu. Wewe ni nani?
Moto, moto.
Wewe ni nani uniambie maneno yako kwa maisha yako? Wewe. Utajibu. Sipendi kwamba nataja lakini wewe lazima utaje leo utajibu. Wewe ni nani? Fire! Umejaa magonjwa, umeharibu ndoa. Wewe. Sogeza. Sogeza. Niambie wewe nani? Moto kila sehemu. Moto kila sehemu. Moto kila sehemu. Moto kila sehemu. Na kwenye tumbo mnapokaa. Na kwenye kifua popote pale. Fire! Kwa jina la Yesu, unajua ndoa yako ni maisha yake. Fire!
Yatoke! Wateseke! Walipendana sana.
Wanafanyaje? Wanapendana sana.
Nilitoka nikasema tembe aende akahangaike,
Simama vizuri jibu. Simama. Simama. Umesababisha nini?
ateseke na watoto wake watakuwa wenyewe hawampendi.
Anakuwa wapi? Kwao ni wapi?
Kwaona mwanaume
Ni wapi kwa mwanaume?
Bukoba kama chumu.
Wapi? Kama chumo.
Nimesema sasa watoto wapende matumizi.
Wewe unapata faida gani?
Na enjoy na furaha na enjoy.
Unajua? Wewe ni nani kwa jina la Yesu? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Simama. Wewe ni nani? Wewe ni nani pesa? Jibu. Fungua kinywa jibu. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mko kwenye kituo. Mko wangapi? Mko wangapi? Jibu. Mko wangapi? Na tena moto. Fire! Mko wangapi? Mko wangapi? Jibu. Jibu nachokuuliza. Jibu. Mko wangapi?
Nani?
Mko nani? Mmesababisha nini mpaka mwanaume akaondoka?
Aondoke, aachane na mume wake, asizae hata watoto, watapata faida. Ndoa ya watoto.
Mmefanyaje mpaka mwanaume akamchukia? Mmesababisha nini?
Ni rafiki yake, ni rafiki yake na wanaume, nilipenda na mume wake sana, akataka kuniharibia, ukaona nimtoe yeye.
Wewe ni rafiki yake. Mlete niambie. Wewe unapenda ndoa rafiki ya mwanamke. Mimi nitakupa mume. Leo nitakupa mume ambaye hana mke. Simama hapo niambie. Kwa hiyo unamiliki sasa hivi.
Ndio.
Wewe unaishi wapi?
Kimbia akamwambia nimeenda Dar es Salaam, nikaenjoy, nimemchoka, akamwambia rudi kwako. Amerudi mwanamke na akana hasira.
Kwa hiyo ndio sababisha hasira.
Mwanamke akaona aondoke. Nikaenjoy na mimi.
Simama. Simama sana. Simama. Kwa jina la Yesu. Simama. Huna mamlaka, simama. Simama sana. Simama. Simama, viboko vinaanza. Viboko vinaanza. Viboko vinaanza. Malaika Mikaeli, tandika. Tuone. Tandika malaika Mikaeli. Tandika mgongo. Tandika kinywa. Tandika kiuno. Tandika miguu. Tandika, simama. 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 Malaika Mikaeli, piga. Simama. Tunataka mwanaume. Funga milango na muondoke kuanzia leo. Bye bye. Bye bye. Sungura. Fire the name. Bye bye. Fire. Fire the name. In Jesus' name. Thank you. Roho ya hasira, kiburi, kuanzia leo. Out in Jesus' name. Asante Yesu. Mwamshe mama. Simama dada. Niangalie. Dada. Sema asante Yesu.
Asante.
Niangalie. Unaitwa nani?
Naitwa Claudia.
Na?
Naitwa Claudia.
Umetokea wapi?
Natokea Mara.
Shida yako kwa nini?
Shida yangu ilikuwa ni kutoka kwa mwanaume, kuteseka watoto. Mpaka dakika hii nilikuwa sina hata hela ya kula, japo nakaa nyumbani. Maana nilipewa chumba, akasema wewe unajitegemea sasa. Akasema haya, nahangaika. Mwanangu jana tukamfuata baba yake, tukamwambia sasa mpe matumizi ya watoto shule, maana kwa kimfuata nipi. Tukakadai kwamba atatuma mwanangu atakuja kanisani. Nikamwambia mwanangu, hebu muamini Mungu na kweli ndiye atatoa. Mwanangu anadai siendi mama kanisani, nirudie kumfuata baba, kesho niende shule. Kaambia hebu yaache, twende kanisani, Mungu ndiye anayejua.
Na hii kanisa umeijuaje?
Nimeambiwa na kaka mmoja hivi, nikaambia mnakuja. Kwa kweli nimekuja na simanzi nyingi, japo nilikuwa namwamini Mungu. Nasema Mungu anaijua kesho yangu. Mwanangu anasema mama, mimi siendi, ninaenda kwa baba nifuate daftari. Kaambia mama, kesho hata usipo, lakini naamini Mungu atatenda na kesho utakanyaga shule.
Usijali, piga Mungu makofi. Sema asante Yesu.
Asante.
Haya Mungu. Nenda hebu tuuze kwanza. Saa hizi ulitoka kwa mwanaume ukaenda kwenu. Una muda gani?
Nilianza na panga, nimepanga
Una muda gani umetoka kwa mwanaume?
na miaka 4.
Miaka 4. Hebu jitafakari. Niangalie sasa. Hebu fikiria saa hizi. Unajisikiaje ukiwazia familia yako kurudi kwa mume wako? Saa hizi sasa hivi.
Nawaza mazuri baba, na furaha, natamani.
Makofi watu wa Mungu. Haya mama. Nenda ukae, taonana. Makofi watu wa Mungu. Haleluya. Kibaibale. Hata kwa Yesu anayekuona kama ukiona moyo hapa, wewe namshukuru Mungu kwa nini? Katuko ngoma. Maana ndio tena wapi? Tokeni nimuone. Ajione yeye. Hey, haiwezekani. Mnamshukuru Mungu nini? Mmeweka mtoto tena mna muda gani? Mlikuwa mna muda gani?
Tulikuwa tuna miaka 4.
Miaka 4.
Ndio.
Hutaki kumuona na hataki kumuona msikilizaji.
Ndio. Baada ya kunifungua mtu wa Mungu, Jumapili uko umenitabiria atakutafuta, na nikaa na kilio kikubwa sana juu ya watoto, kusomesha watoto. Siku ya Jumapili ulivyonifungua, Jumatatu asubuhi simu ikaita.
Iwe.
Mwanangu akaniambia mama, wow. Nikamwambia nini mwanangu? Akaniambia Akamwambia mama, huyu hapa. Nikampokea, tukasalimiana vizuri. Akaniambia naona unateseka na watoto muda mrefu, sasa nakutumia matumizi ya watoto ili waandae Jumatatu waende shule. Na